Pata mkopo. Ikiwa una wazo lako la biashara inahusiana na tasnia yetu ya filamu, basi njoo hapa kwa wenzetu wa mfuko wa utamaduni na sanaa. Lakini huku utapata mkopo ikiwa pia habari zako za kipesa zinakwenda benki, zinaonekana vizuri. Mimi najua sisi ndugu zangu mara nyingi tunapenda hela yetu tupate mkononi au kwenye simu. Kwa hiyo mimi nawashauri ni muhimu kuwa na akaunti za benki ili muweze kupata fursa za mikopo kwa wenzetu. Hapa tuna fursa nyingi za mafunzo na yale mambo mengine, kwa tunatoa vibali, tunadili na maadili, si mnaona? Kwa hiyo mnisaidie pia kwenye maadili nyie rafiki zangu wote, kwenye swala la maadili mkiwa mnaenda vizuri, na mimi kazi yangu inakuwa nyepesi na viongozi wetu wanakuwa mwepesi. Yale mambo mengine tunaweza tukayafanya, lakini yafanye katika namna ambayo ni ya usiri, tusiyaweke wazi. Tukiweka wazi kidogo yanaleta shida kwa viongozi, yanaleta shida kwetu sisi, lakini kwa jamii nzima. Na nyinyi ndio watu wa mwanzo kuonesha jamii kwamba sisi ni watu bora, ni watu tunaobeba utamaduni na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri hayo ni mambo muhimu ambayo mnatakiwa kuyafahamu. Kwa hiyo karibuni sana. Kama mna maswali mwaulize hao maafisa wako kwa ajili yenu. Hawa ni maafisa maendeleo ya filamu. Hawa ni maafisa maendeleo ya filamu. Nafikiri inatosha hii. Pesi, pia kuonesha vitu ambavyo shirikisho linafanya, lakini muhimu zaidi kuwasogeza nini karibu yao, muweze kujisikia huru pia kujiunga na vyama ambavyo vinapatikana ndani ya shirikisho. Labda kwa ufupi unaweza ukasema.
Karibuni sana katika banda la Shirikisho la Filamu Tanzania. Shirikisho la Filamu chini yake kuna vyama 9. Vyama hivyo kuna chama cha waandishi wa muswada wa script, kuna chama cha maproducer, kuna chama cha script writer, kuna chama cha distributor, kuna chama cha director, kuna chama cha waongozaji ndio hao madirector, kuna chama cha waigizaji Tanzania Film Actors Association TDFAA, sawa. Lakini pia vile vile kuna location manager, lakini pia vile vile kuna chama cha cinema photography, sawa, wale makameramani. Kwa jumla yake kunapata vyama 9. Nanyi miongoni mwenu ni waigizaji. Kwa hiyo vyama vya waigizaji vipo katika wilaya zake 4. Sawa? Zote zimeenea. Matakwa yenu yaweze kuchukuliwa na kupelekwa kwenye bodi ya filamu. Bodi ya filamu wayabebe kupeleka katika serikali kuu. Karibuni sana.
Vipeperushi, pale vipeperushi.
Vipeperushi hapa tuna kipeperushi cha madirector. Sawa.
Lamata yeye ni mwanachama pia.
Alafu pana hapa location manager. Sawa. Ndio vipeperushi ambavyo vilivyokuwepo. Hapa pana fomu hawa madirector, hawa hapa waigizaji. Vyama vingine fomu zao zimekwisha. Karibuni sana, labda mnaweza mkauliza swali moja kabla mjaondoka.
Maswali au tutapita baadaye?
Hamna swali.
Hebu pite haraka waweze kumaliza.
Ndio masaini hapa.